Hivi mama, huku Tarime, nimesikia kwamba huku Tarime wanawake wa huku ni wakatili sana, ni kweli?
Ilikuwaga zamani. Sasa hivi watu wameshaokoka. Sio wakati.
Unamaanisha nini kuokoka?
Wameshajua neno la Mungu kwamba lipo. Ubabe ulishaisha, ulikuwaga zamani. Sasa Sio wababe, sasa hivi wote wameshaingia kwa Bwana.
Kwa hiyo wanawake sio wababe huku Tarime?
Wako kwenye makanisa, wengi wamejikita kanisani.
Sasa ubabe waliokuwa nao wanawake wa Tarime ulikuwa unasababishwa na nini?
Ni mila na desturi zilikuwepo. Sisi watu wa Wakurya tulikuwaga na mila, tulikuwa hatukubali kushindwa. Lakini sasa hivi makanisa yamekuwa mengi, watu wengi wameingia kanisani, ubabe umeshaisha. Tuko sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna kabisa mambo ya ubabe ubabe kwa wanawake.
Ubabe hamna kabisa, ubabe hamna kabisa, upo. Sasa hivi tumeshaokoka.
Swala la mwanamke kupigwa inaonekana kama ni kawaida Tarime. Eti ni kawaida ukipigwa kwamba ni sehemu ya mapenzi?
Zamani ilikuwa hivyo, hujaguswa mkono na mume wako hujapendeka. Lakini sasa hivi watu hata wanaume wenyewe wameshaokoka, hawapigi ovyo ovyo wanawake.
Kwa hiyo zamani mwanaume bila kukupiga ujue huyo hakupendi.
Yaani zamani bila kama wewe upigwi na mwanaume hajakupenda, utatafuta sababu akupigie kwa kusudi na wewe uonekane unapendeka.
Kwa mfano hem niambie, yani ulikuwa unamchokozaje ili akupige? Akupigiepo hapo unamchokozaje?
Utatafuta tu sababu za kijinga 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 kujua kusudi na yeye umuuzi akupigeko na yeye ujisikie kwamba kumbe mume wangu ananipenda. Lakini sasa hivi
Sasa akikupiga akuumize.
Sasa hivi hata wenyewe wameshajua kwamba serikali ipo. Hawapigi kwa sababu akikugusa unakimbia na wewe kumshtaki, anakuja anachukuliwa hatua. Hawapigi siku hizi.
Kwa sasa hivi akikupiga sio mapenzi tena.
Sio mapenzi sasa hivi hamna, hiyo ilishapitwa na muda.
Lakini kuna baadhi ya maeneo kuna vijana wengine tunasikia kwamba wanasema kwamba inabidi tuna sisi tuko sababu wazee wa zamani mbona walikuwa wanafanya hivi, ilikuwa ikataliwi, na sisi tunapiga ila tunapiga kidogo tu. Wewe unalionaje?
Hamna, sasa hivi vijana wameokoka, hawapigi. Sasa hivi kwa ujumla waliobaki ni wale ambao wanavuta mabangi na mapombe ndio wanaopiga, lakini wale wengi wao sasa hivi wameshaokoka. Hawapigi. Hapo sawa kabisa.
Ikitokea binti yako ameolewa hapa hapa Tarime au sehemu nyingine, alafu amepigwa na mume wake, utafanya nini?
Utasikiliza kwa pande zote, yeye atakuja akueleze na mwanaume naye utamuita aje akueleze, waangalie mkosefu ni nani, wakalishe tu waulize kwamba jamani, hivi haifai, nendeni hivi ne, utawaongeza jinsi tunavyoishi mimi na baba yao.